Hapa ni katika kijiji cha Ichesa kilichopo wilayani Mbozi mkoani Songwe, na hawa ni baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wakijipatia huduma ya maji eneo hili, wengine wakitumia maji hayo kwa kufua nguo na baadhi yao wakiteka kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Yalenda.
Eneo hili ndilo pekee linalopatikana maji katika kijiji hiki na haya ndiyo mazingira yake.
Na shida na maji, ona maji tunakochota.
Hapa panaitweje?
Ichesa.
Si binadamu tu wanaotumia maji hayo, bali wanyama nao hufika eneo hilo kukata kiu yao baada ya malisho. Wananchi wakazi wa kijiji hiki cha Ichesa wilayani Mbozi mkoani Songwe wana lipi la kuzungumzia juu ya kadhia hii?
Kwa kweli matumizi ya maji tuna tatizo. Kwa mfano tunatumia mifugo inakunywa hapa hapa, binadamu hapa hapa, kufulia ni hapa hapa, ya kunywa ni hapa hapa. Kwa hiyo tuna tatizo la maji hapa kijijini kwetu.
Unadhani nini kifanyike sasa ili kutatua hili tatizo?
Tunaomba serikali itusaidie.
Mimi naitwa Mwajuma Nelson,
Mkazi wa wapi?
hapa hapa Ichesa. Jamani, tunaomba mtusaidie maji. Sisi tunapata sana shida, hatuna maji ya kunywa, tunapata matatizo sana ya kunywa maji. Tunaomba maji masafi, tunaomba jamani, mtusaidie sisi wanadamu, tunaomba msaada kwenu.
Majina naitwa Ambakisi Mazo Mbwire. Tunaomba serikali tusaidie maji ya kunywa. Yaani hapa hatuna maji kabisa. Unaona maji haya wanaoshea, alafu huko chini watu wanaenda kunywa maji hayo hayo. Yanaleta changamoto kidogo.
Mimi naitwa Masa Laitoni, natokea kijiji cha Ichesa. Balozi wangu anaitwa huyu hapa Kenesi. Hapa shida yetu tunaomba maji. Tunapata shida kuvuta maji kwenye kisima, maji yenyewe ya shida. Nachoomba serikali mtusaidie.
Hakuna maji ya bomba, sio?
Hatuna maji ya bomba, hatuna.
Maji kwa kweli wakina mama wanateseka mno, yaani maji ya kwenye visima hivi kwa kweli kwenye afya ya binadamu sio bora. Tunaomba serikali itusaidie maji, tunaomba. Alafu maji ambayo sasa hivi tunatumia kwa ajili ya kunywa, mengine tunachota hapa kwa mzee Matemula hapa, mzee Mbinile. Ina maana pale napo palivyo ni danger kwa binadamu. Ina maana kuna fonka, yani wanaenda kufuata kwenye fonka ni mbali, na yanatoka kidogo kidogo, na hayo maji yanavyotiririka pale, yani ndoo dakika 20 zinapita ndipo inajaa. Maji yenyewe ni ya shida.
Kwa jina mimi naitwa Furaha Kene Jeki Mwala, niko kijiji cha Ichesa. Kwa kweli maji tunapata shida wakina mama. Hatimaye tuna yani shida sana kwa watoto. Tukiwatuma watoto tunakuwa na shida sana kusema sijui mtoto wangu atarudi ama hatarudi. Maana visima tunahangaika sana kwa ajili ya visima na ni virefu, watoto wanachota ni watoto wadogo. Kwa kweli tuna shida sana ya maji, tunaomba msaada kweli.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mahenje, ambacho kijiji hiki ni kati ya vijiji vitano vya kata hii, Mheshimiwa Japhet Wilson Tandala anatoa matumaini kwa wananchi juu ya msukumo wake kwa halmashauri ya wilaya ya Mbozi ili wananchi wa kijiji hiki waweze kupata maji safi na salama.
Jina mimi naitwa Japhet Wilson Tandala, ni diwani wa kata hii ya Mahenje. Nimeingia kwenye madaraka ni 2020. Wakati naingia kwenye kata hii, kwanza ilikuwa kata iko nyuma sana, hata kwenye shughuli za miradi mbalimbali. Lakini kwa kupitia Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumefaidika vitu vingi ndani ya kata hii na kutuletea miradi hela nyingi sana ambazo hatuwezi kuzitaja ukitaja kwa idadi, lakini hela nyingi na miradi mingi imekamilika sana. Na nikianza kwenye maji, mradi wa maji Tumepokea mradi wa maji kama karibuni milioni 374. Huo mradi ni uko Mahenje, kwenye kijiji cha Mahenje. Na ule mradi unanufaisha vitongoji karibuni vitatu. Mpaka umeenda kwenye shule ile ya sekondari. Ile sekondari inaitwa sekondari ya Movizi Secondary School. So hapo tu kwenye swala la maji, najua uhitaji wa maji wa wananchi bado kwenye kata yangu wana uhitaji wa maji. Najua vizuri ni changamoto kwenye maji. Bahati nzuri tumeshapata, kuna mradi mmoja unaitwa, kuna mradi wa maji ambao unategemea kuenda kutekelezwa mwaka huu ambao unaitwa Rukururu, una vijiji 10. Huo upo kwenye mpango wa utekelezaji wa sasa hivi kulingana na mawasiliano na idara ya maji. Tunaenda kukamilisha mradi wa maji kulingana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Najua kwenye miradi ya maji hiyo ni kero, najua hata wananchi utakuwa umeshakutana nao wananchi walio wengi na wamelalamikia kwenye maji. Na mimi kwenye kata yangu nina vijiji vitano na vile vijiji vinaenda kufaidika ule mradi wa maji.
Hii ndio hali halisi kama unavyoiona katika kijiji hiki cha Ichesa. Wananchi wanatumia maji haya. Kuna haja ya serikali sasa kuangalia afya za wananchi hawa. Kutoka hapa katika kijiji cha Ichesa wilayani Mbozi mkoani Songwe, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.